Tukiachana na hayo na kuelekea magharibi mwa Kenya, kaunti ya Bungoma, ni kwa mahakama ya kaunti hiyo imeamuru Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Tongaren abakie rumande kwa siku 4 zaidi ili kuruhusu wapelelezi kukamilisha uchunguzi wao kuhusiana na shutuma za kuendeleza dini potovu. Jaji Tom Olando ameridhia ombi la upande wa mashtaka la kumzuilia mhubiri huyo na ametoa amri afanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla yake kuwasilishwa mahakamani.
Baada ya kukamatwa hapo jana na maafisa wa polisi, hii leo mhubiri Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Tongaren, ambaye ni kiongozi wa dhehebu la New Jerusalem, alifikishwa mbele ya mahakama ya Bungoma kwa ulinzi mkali, akiandamwa na macho ya vyombo vya habari. Akiketi tisti kizimbani, Yesu wa Tongaren alifuatilia kwa makini Jaji Tom Olando akitoa mwelekeo wa kesi yake. Jaji Olando akiridhia ombi la upande wa mashtaka la kutaka Wekesa ama Yesu kuzuiliwa zaidi kufanikisha uchunguzi.
I thus order that the suspect be held at Bungoma Police Station for 4 days and the prosecution to conclude their investigation within that period of time.
Jaji Olando aidha ameamuru mhubiri huyo tatanishi afanyie uchunguzi wa kina wa kiakili kabla ya kufunguliwa mashtaka.
That he be taken to the hospital for mental assessment at the Bungoma County Referral Hospital.
Akiongea na wanahabari kabla ya kurejeshwa rumande, Yesu wa Tongaren amesema hatishiki wala kubabaishwa na kesi inayomkabili.
Mimi kwangu najiona niko sawa, maana mimi najielewa niko sawa. Ukiona mtu anakaa na watu ni furaha, ukiona mtu ana watu wamempenda wanapika naye picha ni furaha.
Na kuhusu hoja ya kusulubishwa kwake, Eliud Wekesa alikuwa na jibu mwafaka.
Yesu alisulubiwa tu mara moja, mara ya pili ni kunyakua wala ambao wameningojea.
Aidha amejitenga na mhubiri tatanishi Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International, akitaka polisi wasimhangaishe kwa makosa ya mhubiri huyo.
Yule wa Shakahola aupepe msalaba wake mwenyewe. Nakumbuka kuna wimbo uliimbwa na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Leo hii mahali hapa tuko na ufalme wa mbinguni na akiwa ni Yesu. Hasa mahali pale kuna malaika Shadraka, Abednego na Meshaka walipitia katika haya haya na Mungu hakuwaacha wakaipika. Na huu ukiona jaribio linakuja, jua kwamba kuna ushindi.
Yesu wa Tongaren anakabiliwa na makosa kadhaa ikiwemo shtaka la kuendesha dhehebu ambalo halijasajiliwa, ulanguzi wa pesa na kuendesha mafunzo yenye itikadi kali. Henry Tende, Look Up TV.